Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo tena katika siku nyingine ya Ijumaa. Ijumaa ni siku ya kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku hii ya Ijumaa unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, Allah hukukubalia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe makosa yetu, awape shifaa wagonjwa wetu, awarehemu maiti wetu na asitufishe isipokuwa ameturidhia. Tukiendelea kukumbushana tena katika Ijumaa nyingine, leo tutakumbushana katika jambo muhimu sana ambalo wengi katika Waislamu tumejisahau nalo. Dunia imetupelekea tumefika mahali tumekuwa tunajiingiza katika mitihani kwa mikono yetu wenyewe, kiasi ambacho tunapopatwa na matatizo tunakimbilia kutafuta aina tofauti tofauti za kutibu matatizo hayo bila kufahamu kwamba ipo njia nyepesi ya kujiepusha na matatizo hayo, nayo ni husda. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza ya kwamba hasad ni kitu kipo. Hasad Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'an, na hasad ni kitu kibaya ambacho kinamdhuru mwanadamu katika njia ambayo yeye mwenyewe hatarajii. Katika kulithibitisha jambo hili, tutizame kisa cha Nabillahi Yusufu na babake. Nabillahi Yusuf pale ambapo aliota, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani, anatuambia idh qala Yusufa li abihi, pale Yusufu alipomwambia babake, ya abati, ewe babangu, inni raaitu ahada ashara kaukabi, mimi nimeziota nyota 11, washamsu walqamari raaituhum li sajidin, nimeota na mwezi na jua, hivi vyote vinanisujudia. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba Nabillahi Yusuf akaambiwa na baba yake, qala ya bunayya, ewe mwanangu, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, usiwaeleze ndoto yako ndugu zako, fayakiduna laka kaidan, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana, kwa hakika shetani, lilinsanu aduwu mubin, kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa mkubwa sana. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki na maneno haya yaliyokuwa katika Qur'ani yanatupa mafundisho ya kwamba hata ndugu yako uliyezaliwa naye, pale unapokuwa na neema, pale unapokuwa na jambo, angalia yule mtu yukoje na wewe, ndio wewe uweze kumwambia maneno yako. Hapa Nabillahi Yusuf baada ya kuwa ameota ndoto, anakatazwa asiwaambie ndugu zake. Kwa kuwaambia ndugu zake ndoto ile, watamfahamu yeye ni mtu wa aina gani, na wataanza kumchukia, wataanza kumfanyia vitimbi. Pamoja na kuto kuwaambia ndugu zake ndoto ile, lakini ndugu zake kwa husda waliweza kumchukua ndugu yao yule, wakenda wakamtia kwenye kisima kwa kutaka kumua. Lakini katika Qur'ani pia Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kisa cha baba yetu Adam na Ibilisi, pale ambapo Adam alimuona baba yetu Adam ameumbwa na akawa amepewa daraja la kwamba yeye atakuwa ni mfalme atakayetawala dunia. Tayari alishafanya husda, akaona kwamba huyu ni kiumbe aliyepewa utukufu, aliyepewa uzuri, atakayepewa nafasi kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipowaamrisha malaika wamsujudie Adam, basi Ibilisi alikataa kufanya kitendo kile, akajiona kwamba yeye ni bora kuliko baba yetu Adam. Haya yote ni mazingatio ambayo sisi tunatakiwa tuyaangalie katika dunia yetu ya sasa tuliyo nayo. Watu wengi hasa dada zetu wanachukua maisha yao yote wakayaweka katika mitandao. Mtu akizaa anaonyesha kwamba yeye amezaa katika status yake, katika Facebook, katika WhatsApp, Katika Instagram, katika Snapchat. Mtu anapokuwa amepata ujauzito, dunia nzima itajua, ataweka picha ya kujionyesha kwamba yeye ana mimba. Mtu anapokuwa ni siku yake ya kuzaliwa, watu wote watazijua habari zake. Anapotoka na mume wake au na watoto wake kwenda kula, dunia nzima itajua jambo hilo. Anapokwenda kutembea katika nchi fulani, dunia yote itaona. Anaposafiri, kila kitu chake utakipata katika status, katika profile yake za media aina mbalimbali. Haya ni katika matatizo ambayo tunajiingiza nayo bila sisi wenyewe kutarajia, halafu husda zinatujia, matatizo yanatuingilia kwa sababu wanadamu wanazihusudu neema za wenzao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kututahadharisha na jambo hili alituambia maneno haya: istainu ala injai alhawariji bilkitman, takeni msaada wa kutokuonyesha, kuzificha neema zenu. Fa inna kulli dhi ni'matin mahsud, kwani hakika kila neema ya mwanadamu wanadamu wenzake huwa wanaifanyia husda. Hapa utaona Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatufundisha sisi tutafute kila njia, tujisaidie katika kuhakikisha tunazificha neema zetu, hatuwaonyeshi wenzetu, hatuzidhihirishi mbele za watu, kwa sababu kudhihirisha neema zako ni kuwatakia wenzako wa kufanyia husda. Kwa sababu unapojiona wewe una afya njema, kuna watu ni wagonjwa. Unapojiona wewe umezaa, kuna watu hawana watoto. Unapojiona wewe una mali, kuna watu wamelala na njaa. Unapojiona wewe una gari, kuna watu wanatembea na miguu. Unapojiona wewe unasafiri kwenda nchi mbalimbali, kuna watu hawajawahi kutoa miguu yao hata nje ya mji wanaoishi. Kwa hiyo ficha neema zako, baki nazo mwenyewe, jua wewe na familia yako peke yake, lakini kwa kuwatangazia watu hakuna kitu utakachokipata isipokuwa ni hasad. Na Waswahili wana maneno yao, wanakuambia hasad isipoua huumbua. Kwa hiyo tuchukue tahadhari na jambo hili ili tusije tukazidhuru nafsi zetu kwa kutaka ufahari na sifa ya kuwaonesha wenzetu juu ya neema zetu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuzificha neema zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru pale watu wanapoziona neema zetu kwa bahati mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Allah atuongoze sisi na vizazi vyetu. Allah atusamehe madhambi yetu. Allah awape shufaa wagonjwa wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu na awakunjulie makaburi maiti wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya wazazi wetu waliokuwa duniani na wale waliotangulia mbele ya haki. Allah awasamehe madhambi yao, na sisi asitufishe isipokuwa ameturidhia na tumekufa hali ya kuwa tupo katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.